Muda wa taarifa ya habari ambayo inakujia kutoka shirika la UBC kituo nambari 1 kinachokupa habari hiyo katika lugha ya Kiswahili. Tunatangaza kutoka jiji la Kampala. Mimi ni Edwin Nyachwara na karibu kwa taarifa ya kwanza ambayo inasema kwamba mtaala mpya sasa umepata kupigiwa upatu upya na washikadau baada ya mkongamano ambalo limefanyika katika wilaya ya Iganga. Washikadau wamesema kwamba wako tayari katika kutekeleza mtaala huu na kuhakikisha kwamba wanafunzi wamepata mafunzo yanayostahili na kuendana na soko au soko la ajira. Samahani, hapa taarifa kwa undani.
Asante sana. Kwa majina naitwa Helen Egesa. Mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Makerere. Ningependa kuwashukuru nyinyi wote. Tumekuwa hapa kwa siku 5. Na wasalimu kwa heshima kubwa. Hamjambo. Asanteni sana kwa kunipa fursa hii kwa kuzungumza mbele yenu leo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mola kwa kutufikisha siku ya leo. Katika kipindi hiki cha siku 5 nimejifunza kuwa mtaala wa umarihi, that is NCBC, haungali tu kile mwanafunzi anakijua bali zaidi kile anachoweza kufanya kwa ujuzi alioupata. Hii imenifanya nitambue muhimu wa kuandika vitabu vinavyomwezesha mwanafunzi, vinavyohusisha shughuli za vitendo na vinavyopasha mwanafunzi nafasi ya kufikiri, kuuliza maswali katika darasani na kushiriki kikamilifu. Kupitia mafunzo haya, nimeelewa vizuri mbinu za ufundishaji kama vile ufundishaji unaotegemea uchunguzi, that is inquiry based learning, uigizaji dhima, that is role play, alafu pia mazungumzo yanayoongozwa na ujifunzaji wa miradi. Mbinu hizi zinasaidia mwanafunzi katika darasani kutumia Kiswahili katika mazingira halisi ya maisha yake na maisha baada ya masomo. Pia nimejifunza umuhimu wa ujumuishaji wa urekebishaji, that is adaptation, katika uandishi wa vitabu tofauti. Sio wanafunzi wote wana uwezo unaofanana. Hivyo mwandishi mzuri ni yule anayetoa nafasi kwa kila mwanafunzi kushiriki na kufanikiwa bila kubadili malengo yake. Kwa mtazamo wangu kama mtaalamu wa Kiswahili na mwanafunzi wa shahada ya uzamili katika lugha ya Kiafrika, mafunzo haya yamenipa msingi imara wa kubaini mapengo yaliyo katika silabasi Kiswahili ya O level na A level, hasa katika utekelezaji wa CBC. Maarifa haya yatanisaidia katika kuandika vitabu vinavyoendana na mtaala wa NCBC na vinavyosaidia walimu na wanafunzi kwa vitendo.
Tunawapongeza walimu basi na kuwatakia mema katika utekelezaji wa mtaala huo. Tukiendelea na habari nyingine ni kwamba shule mbalimbali, wazazi, walimu na wanafunzi wanazidi kusherehekea matokeo bora yaliyotangazwa kwa mtihani ya mwaka jana 2025. Katika wilaya ya Kiruhura, Bushenyi, wanafunzi wa shule mbalimbali wanazidi kumshukuru Mola kwa matokeo bora na kuwa sasa ndoto yao inajibu.
Very well.
I am so happy for this day, and I want to thank each and everyone who has been with us, who has taken us as a priority. I have managed to score aggregate 8, and I'm so proud of myself and my school.
Yeah, to perform, you don't need to be on the road. We don't need to be in town. It is all about concentration. We are here in the village. You can see all these forests, but we are here for a purpose. We are here to give quality education, regardless of where we are located. The location doesn't matter.
I thank directors and our teachers who have enabled us to get this first grade in Jeria Junior. And I want to thank our parents who have enabled us and from paying school fees and equipment on the school.
Yeah, we received computers from the government, and these candidates that have passed through us, they are aware, they know.
Even as they enter the secondary school, they are conversant with computer applications.
I want to thank my parents, my teachers, our school, because we have really performed well. Especially I want to thank the director because she was praying for us.
They performed very well, but we usually perform very well. But this time I was extremely very happy because most of my pupils, most of them are orphans whom I was supporting, and they really did the work.
I thank the Lord so much for these good results, really. These examinations were very hard. They were not friendly. And even our learners, after doing the exams, they were afraid of the results.
Ni bashasha, ni furaha, ni hoyehoye zile ambazo zinaambatana na matokeo bora. Mtazamaji, unajua kwamba utamaduni ni nguzo bora zaidi ya kuhifadhi utamaduni au mila na desturi za sasa katika vizazi vijavyo. Hii ni miongoni mwa masuala ambayo yanaaminika zaidi kupewa kipaumbele katika jamii mbalimbali ili kukuza tamaduni hizo katika vizazi vijavyo.
Objectives for our type of education is special. It's based on people appreciating their culture and use that culture as a cornerstone for them to be good people, productive people, and law-abiding people. Call to action is all parents, Banyarwanda parents and non-Banyarwanda parents, embrace the ideology of the cultural doctrine. This is the only way Africa will regain its development trajectory.
The youths, they have to promote the cultures and norms and language of their nations, so that if they go in other nations, they should not be secret or should be lost in other communities.
This year onwards, we are working towards establishing Indashyikirwa International School into a fully fledged education institution, which is going to stem on three curriculums: the international curriculum, the national curriculum, and the cultural curriculum.
Ishuri ryacu ni ishuri ryiza, twakira abana bose, niyo waba uri umugande nta kibazo, ushaka kwiga Ikinyarwanda, uri umunyarwanda utakizi ushobora kuza nawe tukakwigisha.
Tunaendelea kukufahamisha na kuletea taarifa hii kutoka shirika la UBC kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili. Tukiendelea na habari zaidi ni kwamba mashirika mbalimbali yanazidi kuimarisha na kupea kipaumbele akina mama, haswa mashirika ya Kiislamu. Sasa mashirika hayo yakianzisha mipango ambayo inainua viwango vya maendeleo haswa ya kiuchumi katika dini ya Kiislamu.
Very much. Haji Abubakar Karume, member of General Assembly representing Luweero District and member of Executive representing East Uganda, which means that I'm representing 11 districts. Today, I've been privileged to be part of the inauguration of these circles. First of all, I want to give the background by thanking the President of the Republic of Uganda, who gave us a startup fund of 2 billion Uganda shillings at Kampala Mukadde, that's in Kampala. And this is the fund which is being rolled out now to different districts. I want to thank the Secretariat and led by Hajat Sophia Kenyange.
Advice to the women, of Muslim women mostly, as it is stated in the Holy Quran.
And even in the Bible, we know that we came from the man's rib. We are created from out of the man's rib. So men should be our bosses. However much we may be having a lot of money, after receiving a lot of this money, we are going to use it and become financially stable. We should not forget our husbands. Let's remain royal.
When we received this grant, most of the women they had a mindset that this is our money, President atuwadde, twagala sente zaffe, twagala kulya, mutuwe sente zaffe za kunoonya akalulu. Those were sentiments ffe ze twawuliranga. Naye we have taken all the steps okulaba nti tufollowing the guidelines ezatuweebwa mu Office of the President. For example, okulaba nti SACCO, is it formed in the legal way? SACCO eno, is it active? Kubanga twasanga nga waliwo SACCO eziri active nga tezisevinga, ne tusanga waliwo SACCO ezaali dormant, ne tusanga SACCOs nga oba district terina SACCO. Era process eyo tugiyise.
Katika mkondo wa siasa, uchaguzi unaendelea katika maeneo mengine ya taifa hili, haswa kwenye nyadhifa zile za chini. Katika wilaya ya Kiruhura, matokeo yalitangazwa na washindi walisherehekea na walioshindwa wakawa na hisia zao tofauti. Hapa taarifa kwa undani.
We hear some information from different groups saying that the army will be involved in our election or elections. So I call upon the people who are responsible, in fact, to control their emotions. Because yes, the army must be here, must be with us to keep peace, and the police to keep peace and the order and order. But then people, the common people, they fear the army, so the soldiers. So let them come, they are free to come and witness, but not intimidate and fight against people who are supporting. They are intimidated a lot, a lot, a lot, a lot, because very many people didn't vote because of intimidation. The army came and intervened. So we are requesting them actually not to come if possible. Let them remain there and we exercise our election until we finish. There is no problem. We don't have to fight because the Rushere Town Council need a person who is very cooperative with people, a very person who has a social capital. Our town council is in a bad condition. We need some streets. The town needs light. Then we don't have workers here to clean the town.
So as young people of NRM, we are here to condemn what is happening in Rushere. We request the president, who is the commander-in-chief, order the army out of this election. Take action on people who are speaking words like Omwiru and Omuhima, because we shall not build Uganda unless we unite.
And I want to call upon the President of Uganda to call upon those, to tell those who are intimidating people that the police is against them, the police is going to limit them to go and vote. No, they should not go with that.
Mimi nitameza kopo la maziwa, mpenzi mtazamaji, nikirudi nitarudi na taarifa zaidi, usiondoke.
So Mukyala.
Yes, Daddy.
You know the children are going back to school and things are a bit tight. Huh? For now, why don't you take half of the fees to junior school, and for the school van contribution, we shall pay later. Huh?
Daddy, why don't we pay using MTN Momo, where we stand a chance of winning school fees for a whole year and more? By the way, you can also apply for a school fees loan, and also participating schools can win a school van.
That's right! Win school fees for a whole year and more. Get Momo goodies and a school van for participating schools. You can also apply for a school fees loan. Simply dial *165*80# or use the Momo app.
At
Exercise can't be sustained. Eating can't be stopped. It's even harder to lose weight. Come and give it a try. Ginshikang L-Carnitine Chromium Capsules, plant extract, scientific ratio, take 3 capsules each time. The active ingredient accelerates fat burning. Eat twice a day. Don't take a detour. Weight loss starts now. Ginshikang L-Carnitine with Chromium Capsules helps you stay in shape. Please follow medical advice when taking this product. For more information, visit our website www.hgohgo.com or call 0800 335555.
Tunaendelea kukujia kutoka shirika la UBC kituo nambari 1, mtazamaji, kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili, na tunatangaza kutoka jiji la Kampala. Tukienda mataifa ya ughaibuni, ni kwamba taifa la Ujerumani limepiwa na hali mbaya ya hewa, jambo ambalo limetatiza usafiri katika taifa hilo na kufanya shughuli zingine kushindwa kufanikiwa kama vile biashara. Sasa wamemwachia Mungu na kutatiza, ambapo safari nyingi haswa zile za ndege na meli zikikatwa. Mtazamaji, nataka uchemshe bongo. Kuna mmoja ambaye alienda kanisani kuhubiriwa na mchungaji akasema watu ambao wanapenda sana kulala kanisani ilikuwa muda wao wakome. Siku moja huyu lalalala wake akawa amesinzia, na mara moja mchungaji akasema, iwapo umekuwa ukifanya usinzi usiku mzima, simama. Yeye akasikia neno simama, na aliposimama akapata kwamba amesimama peke yake kanisa zima. Mchungaji ndipo akaongeza, yupo mwingine alifanya usinzi jana. Hapo ndipo akafyata ulimi, kaangalia mume wake, kaangalia watoto wake, na kanisa zima likawa limenyamaza kimya. Hapo likawa ni funzo, usilale kanisani. Tafakari hayo. Hadi hapo kesho, mimi ni Edwin Nyachwara, jioni njema.